Watadabbur alqiraa, na kukizingatia kisomo. Tunasoma Qur'an lakini hatuizingatii. Wengine wakalisema hili, muulize anayesali baada ya kumaliza swala yake, kutaka kujua kisomo amekizingatia au amesali kweli au hajasali. Muulize baada ya kutoa salamu, raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha ulisoma nini? Au kama ndio swala ya sauti, imamu kasoma sura gani baada ya kumaliza suratul Fatiha raka ya kwanza? Hatakujibu. Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha kasoma hii sura nani hii? Hii bwana, hii bwana, hii. Hii iko katika nani bwana, katika juzuu, katika msahafu hii. Kwani kuna sura ipo katika nini? Sura ipo katika msahafu tu. Kumbukumbu haiji tena. Maana huyu kasali na mafaili yake kichwani tele anayo. Lakini wakwambia kwamba mwenye utulivu katika swala yake akisali anakumbuka hatua baada ya hatua kwa mazingatio, kwa sababu alikifanya kwa umadhubuti wake. Tumeelewa na uzuri. Kwa hiyo watadabburu alqiraa, na kukizingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri pia katika maeneo ambayo zile dhikri tumeelekezwa katika zile nguzo zetu 16. Kuna sehemu za subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kuna sehemu za subhana rabbiyal a'la na nyinginezo zaidi ya hizo. Lakini pia wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika sala kwa uchangamfu na moyo usiokuwa na mazonge mazonge. Unapoingia kusali hakikisha moyo wako uwe mkunjufu, ipende ile swala yako. Usiswali kwa miayusho miayusho kama umelazimishwa. Usiswali kwa kuhisihisi. Mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuhadithia, anasema mzee wao alikuwa ni mkali sana katika masala ya utekelezaji wa ibada ya swala. Basi moja katika masiku alirudi nyumbani saa 11, mzee wao baba yao, Mungu amrahamu, saa 11 jioni amerudi, akakuta anacheza mpira. Kwa hofu aliyokuwa nayo mzee, sio kawaida yake kurudi muda ule. Mjinga tena amerudi, imekuwaje tena? Na yeye kaingia kwa ile haiba ya ubaba. Hey, vipi hapo? Wakampokea begi kupeleka ndani. Ampokea begi, akauliza, mbona unacheza mpira sasa hivi? Mmeswali magharibi nyie? Akajibu tushaswali. Hiyo saa 11 anakuta anacheza mpira, yeye kamstukiza tu. Mbona mnacheza mpira sasa hizi? Mmeswali magharibi nyie? Akasema yeye tushaswali. Akasema pumbavu, hamjaswali asiri nyie. Nendeni mkaswali. Nini maana yake? Kama hapo ulipo wewe umeswali magharibi, afu mtu akustukiza, bwana Aisha tayari tushaswali. Utamjibu nini? Bado. Kwa sababu yakini magharibi umeiswali, Aisha bado hujaiswali. Lakini kama ndio umekuja hapa hujaswali, ulipoingia ndani na pengine kuna mtu anakujua wewe ni khamsu salawat, haupitishi kipindi. Au pengine uliongea na mtu akamwambia mimi nimeswali Idrisa magharibi, wewe uko wapi? Basi tukutane hapo sala ya Aisha, hamna neno. Unaingia msikitini pale unamkuta naye yupo ndani na anakuona unavyoingia, kusema la haula, sijaswali magharibi na huyu bwana naye yuko pale ananiona, nikisema ni swali hapa maana yake nimemuongopea. Ukaamua uzuge nawe ukaya. Kwa hiyo umekaa hapa tunapitia darasa yetu, akatoka mtu ghafla akakuuliza tu, hivi Aisha tayari bado? Akamwambia tayari, kwa sababu hujaswali magharibi yenyewe. Kwa hiyo yeye alikuwa astukiza kama mmeswali magharibi, akaambia tushaswali. Akasema nyinyi hata alasiri hamjaswali, kwa sababu ingelikuwa wameswali alasiri, alipouliza mmeswali magharibi, magharibi bado tumeswali alasiri, kwani muda tayari. Na ndio tekniki nyingi ambazo hata majumbani pia zinatumika kwa baba na watoto wake. Sema kweli, Sivyo nitakucharaza. Umekula ujala. Sasa kama umekula lazima ujichanganye tu. Asijala. Apia kwa Mungu wako. Kweli sijala. Nasema nitakutandika nikigundua unaniongopea. Kweli nimekula. Kwa hiyo moyo uepukane na mazonge, ili unapoingia kusali uwe unaiswali swala kweli ile. Kwa sababu moyo ukiwa na mashaka mashaka na mabalaa, utaswali nia ya swala yako ni magharibi, lakini swala utakayoswali inaweza kuwa swala ya alasiri, kwa sababu moyo na mazonge. Wengine swala zetu zinalindwa kwa kule kuiwahi takbira ya imamu. Yaani kuna watu swala zao wao ili wasipatie wamwe takbira ya imamu tu, ikikosa ile tu mashaka matupu. Wewe unaona mwenzako anapenda jamaa kuwahi imamu anavyoanza anze naye, lakini kumbe mwenzio yeye anailinda swala yake, anajua akiikosa pale mwanzo shughuli imempata, hataweza kukamilisha tena. Kwa hiyo ni sunna unapoingia katika swala kuwa na moyo mkunjufu tena wenye uchangamfu. Watatwilu qiraati al-ula ala thaniya, na kurefusha kile kisomo cha sura ya pili baada ya suratul Fatiha, ukirefushe katika rakaa ya mwanzo kuliko rakaa ya pili, ni sunna. Swala za sauti magharibi, isha, fajri, refusha rakaa ya mwanzo, rakaa ya pili iwe fupi. Haina maana kwamba rakaa ya mwanzo iwe dakika 10, rakaa ya pili dakika 7. Chochote utakachokisoma wewe, lakini kitofautiane mizani baina ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Tulikuwa na imamu mmoja sisi kwetu huko mwezi wa Ramadhani, wakati tunakuwa kuwa, yeye alikuwa ni imamu special Ramadhani, tena swala ya magharibi, yani magharibi tu yeye ndio imamu wao. Alikuwa akiswalisha vipi yeye? Magharibi ikifika ile bakishaadhiniwa, watu wanafungulia fungulia, huyu kanyatende, huyu uji, huyu sijui kitu gani. Kakemiwa swala ile tabia ya kila mmoja kuwahi karibu na bakuli lake la futari au kuwahi na mlango wa kwenda kufutari. Wakati mwingine hata maimamu wetu miaisho pia wanazo hizo. Kama ndio tena kuna mwaliko wa futari tena, anaona nikichelewa kule nitakuja kupata tupate sote huko. Sasa imamu yule akawa ndo anaingia kuswalisha magharibi. Basi alikuwa akiingia kuswalisha magharibi, sura yake ni inna a'taina qul huwallah, inna a'taina qul huwallah. Mmoja katika masiku yule bwana akapata dharura, hakuwepo. Panakimiwa magharibi, maimamu wengine kila mmoja anamsakata mmoja, kaswalishe wewe, kaswalishe wewe. Kidume kimoja kikaingia mbele, kaenda kuswalisha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu amin. Hata hakuwapa pumzi ya watu kusoma suratul Fatiha, kainue bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Allahu akbar. Watu subhanallah, hii hata habari ya samia Allahu liman hamida. Kaenda kasujudu mpaka chini, raka ya kwanza, sijida ya pili, karudi juu raka ya pili. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Watu amin. Inna shanika wal abtar. Allahu akbar. Watu wakaelewa, kumbe ni raka ya kwanza alikusudia. Mara mwanzo alijua kwamba alivyorukuu kasahau kumalizia ile aya ya mwisho, kumbe yeye kakusudia ile sura moja igawanye. Kwa raka ya kwanza akasoma aya mbili, raka ya pili kamalizia aya ya tatu karukuu. Alipomaliza mzee mmoja akamwambia, kweli tunawahi kufutari baba, lakini kwa imamu wewe hapana. Mwisho na mwanzo leo tusikuone kwenye kibla chetu. Kwa hiyo tulipoambiwa urefushe raka ya kwanza kuliko raka ya pili, haina maana raka ya kwanza ufungue amma tena unafungua mijaladati ya msahafu iko wapi, unasoma aya mpaka watu wanajiuliza hizi aya iko juzu ya ngapi hizi? Yaani maana hazipo hata katika mazoea. Kuna wakati kwa hii tabia yetu ya kuisoma soma Qur'ani Ramadhani hadi Ramadhani, unakutana imamu wakati mwingine anasoma aya mpaka hii Qur'ani kweli? Kwa sababu umesoma kusoma Yasini juzu amma ndo umezoea. Yasini mtu amekuja na zinguo lake unamzingua. Kama ni madrasa unasomesha watoto hizo sura ndogo ndogo, kwa hiyo msahafu katikati mpaka Ramadhani ijayo kwa kufuata mzee mmoja, bwana unisomee hitma ya mzee wangu au ya kijana wangu, ndio unasoma tena kwa uvivu.
Na kama siku hizi kuna usomaji wa khitma kwa kuaminiwa, mtu anakuambia tu imam, bwana khitma ya mzee wangu bwana, nakuachia wewe jukumu bwana. Hamna neno, hamna neno. Anakuachia wewe usome unavyotaka nyumbani kwako, siku ya kuhitimisha na kwenda kwako kuhitimisha. Tofauti na zamani, ilikuwa khitma hizi zinasomwa katika majumba. Kulikuwa na maana nyingi sana. Kwanza, kupatikana kule kusomwa kweli Qur'an. Tumefahamiana? Na wazee wetu wa zamani walikuwa wao wakienda katika zile nyumba kusoma zile khitma na misahafu, unakuta mzee na msahafu wake ameutia katika mkoba wake, ana ratiba yake kabisa kwamba huyu saa 4 asubuhi anakwenda katika nyumba fulani anasoma pale nusu saa yake, akitoka pale saa fulani nyumba fulani hivyo. Baada ya kizazi cha wazee kikaja kizazi cha vijana hapa katikati. Subhanal Malik. Nilishuhudia siku moja, wakati ndo hayo mazingira ya watu kusoma Qur'ani majumbani yanaishia mwishoni. Kijana amekwenda kusoma Qur'ani katika moja ya nyumba, wenyewe wakiita buyuti buyuti, si buyuti, una buyuti ngapi? Na buyuti tatu. Una buyuti ngapi? Ah, mimi na buyuti tatu. Maana nyumba za kusoma Qur'ani juzu moja kila siku mpaka Ramadhani inakwisha. Basi pashashuhudiwa na mwenyewe shamshuhudia mtu anakwenda kusoma mahala, ameingia na muona kile mimi kilichonipeleka pale jirani ninachokifanya sijamaliza, tayari ametoka. Fikra yangu kwamba ameingia hakuwakuta wenyewe, kwa ametoka, labda atarudi baadaye. Mara namuona baada ya muda mwenye nyumba ile anatoka, kwa sababu nafahamiana naye, nikamwambia basi umepisha, ulikuwa umelala nini? Akanambia kwa nini? Nikamwambia amekuja nani yule fulani kusoma, lakini mbona ameingia kisha ametoka, ina maana hakukukuta. Akasema kasoma. Akamwambia kasoma. Akamwambia si fulani. Amesoma kwa dakika zile 5 sijui 7 amesoma. Akasema amesoma juzuu ya leo au amesoma nini? Sasa amesoma juzuu ya leo. Yule bwana yuko faster, yule bwana akija hapa yule. Akasema hata sio Qur'ani ya staili hiyo. Maana alipoingia tu yani hata ule ubani uliowekwa mwanzo ule haujaisha kutoa moshi, ikashamaliza kusoma juzuu nzima ile. Wewe unasikia B. Yaani mtu anaanza anasema bismillahir rahmanir rahim, al-Fatiha. Mama kesho basi tutakuja shema. Hii Qur'ani hiyo Qur'ani gani? Katika usomaji wa Qur'ani kuna kanuni na sheria zake. Lilharfi mizanun fala taku taghiya, kila herufi na mizani yake, usije kuwa ni mpondaji. Maanake usitwange twange Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum qul la ta'tadhirun. Taratibu tu. Qur'ani na misahafu yetu hii, chapa za Kilebanon, chapa za Madina, chapa za Misri, za Saudia, juzuu moja ni karatasi 10, maana yake ni sawa sawa na kurasa 20. Kwani ukurasa mmoja wewe ukitumia dakika yako moja, ina maana juzuu moja unatumia dakika 20. Umepoteza nini wewe kutumia dakika 20 kusoma juzuu moja? Lakini mtu unakutana naye juzuu moja anasoma dakika 5, unajiuliza huyu kasomaje somaje? Sasa sikwambii siku hizi ndio Qur'an zenyewe kila mmoja anasoma huko kwake, siku ya Eid anakuja kuhitimisha tu pale, ndio balaa zaidi. Ni wachache wanaosoma kweli. Kwa hiyo Qur'ani ina namna yake ya usomaji. Ukizingatia namna yake ya usomaji, hata ile tadabburu alqiraa fi salah itapatikana, lakini usipoizingatia mtihani. Sawa sawa. Ndio akasema watatwilu alqiraa, na kurefusha kisomo cha alula, cha rakaa ya mwanzo, ala thania, kuliko rakaa ya pili.